www.fsr.bot.go.tz ndiyo tovuti ya mtandaoni ya daftari la kudumu la watoa huduma za kifedha lililoandaliwa na Benki Kuu ya Tanzania. Linahusu mtumiaji kufikia kwa haraka wadau mbalimbali ambao wanafaidika na daftari la kudumu la watoa huduma za kifedha. Kutokana na haki zao za ufikiaji, wataweza kupakua, kuona na kuchanganua taarifa za viwango mbalimbali vya undani. Zaidi ya hapo, wataweza kusasisha na kumudu taarifa zao wenyewe na pia kutoa alamu kwa maduka ya huduma. Lakini tuanze kwanza na poto ya tovuti inayoweza kufikiwa na umma. Ukurasa wa kutua wa poto ya tovuti unatoa ramani ya kituo kwa kituo ya maeneo yote ambayo huduma za kifedha hupatikana nchini. Unaweza kuikuza na kuipunguza ramani kuweza kulenga eneo linalokuvutia. Utakapobonyeza sehemu mahususi, utaweza kuona taarifa zaidi za duka hilo la huduma. Ukijisikia huru zaidi kutumia tovuti kwa Kiswahili, unaweza badili lugha kwa kubonyeza kitufe cha mduara kilichopo kwenye kona ya juu ya mkono wako wa kulia ili uchague lugha pendwa. Kwenye ukurasa wa kuhusu, utapewa mwonekano wa jumla wa daftari la kudumu la watoa huduma za kifedha. Tab ya Dashboard inakupatia ramani ya moja kwa moja ya Tanzania. Inakuruhusu kuangalia muhtasari mbalimbali ya takwimu za kijiografia kwa hatua ya kikanda ndani ya Tanzania. Pindi unaporuka hadi kwenye sura ya chati katika tabu hii, basi utaweza kupata chati mbalimbali zinazowasilisha taarifa za daftari la kudumu la watoa huduma za kifedha kwa kiwango cha juu au chuja katika eneo unalopendelea. Je, unataka kuchunguza mwenyewe? Hakuna tatizo. Chini ya tabu ya ripoti, utaweza kuhamisha matoleo mbalimbali ya taarifa katika format ya Excel au PDF, huku ikikuruhusu kuchambua zaidi taarifa kwa vifaa vyako mwenyewe. Mfumo unakuruhusu kuchuja taarifa kulingana na mahitaji yako. Maswali yoyote, wasiwasi, mapendekezo, tafadhali wasiliana na msimamizi wa mfumo wa FSR kwa kubonyeza kwenye tab ya mawasiliano. Watumiaji ambao wamepewa uwezo wa kutumia aidha kutoka kwa msimamizi wa FSR moja kwa moja au kupitia mtoa huduma za kifedha wake au msimamizi wa udhibiti wa mfumo wataweza kuingia kwenye mfumo. Ukurasa wa kuingia unaweza kufikiwa kwa kubonyeza tab ya kuingia na inaweza kubadilisha neno siri lako endapo umesahau. Mara unapoingia, kiwango cha ufikivu kinaweza tofautiana au kinaweza kuwa na mipaka kwa maduka yako tu. Lakini kwa ujumla, watumiaji wote wataweza kutumia tab sita tofauti: kumudu, kusasisha, kualamu au kuchanganua taarifa za duka lao, kutengeneza vitambulisho vya maduka ya FSR, kufikia miongozo ya mifumo na kumudu watumiaji. Ukurasa wa kufikia unawakilisha mwonekano wa ujumla wa sekta, kuchuja taarifa za daftari zilizopitishwa kwa sekta husika ya mtoa huduma za kifedha au mdhibiti, kutoa picha ya jumla ya aina mbalimbali za maduka na kuiweka dhidi ya watoa huduma za kifedha katika sekta hiyo hiyo. Chini ya tab ya wadau, utaweza kutafuta watoa huduma wote na wadhibiti wanaochangia kwenye daftari la kudumu la watoa huduma za kifedha au kuongeza mpya kama wakipewa kiwango hiki cha udhibiti. Jambo la msingi la poto ya tovuti ni tab ya usajili. Katika tab utaweza kuthibitisha maduka ya huduma mapya yaliyoongezwa, kufuta huduma zilizowekwa kimakosa, kutoa onyo au kufungia huduma ambazo zimeonekana kutenda kwa udanganyifu, ambazo zitatuma ujumbe kwa watoa huduma za kifedha wengine ambao wanatoa huduma katika duka hilo. Pia utaweza kuongeza au kubadili taarifa, kutazama picha ya duka, kupata duka au ramani ya moja kwa moja na kuweza kuthibitisha maelezo ya bidii ya maduka yako. Katika tab ya usajili, hautaweza kubadilisha kitambulisho cha duka au eneo la kijiografia, kwani hivi ni vituo visiobadilika na vinachukuliwa kutoka kwenye taarifa zinazopokelewa kupitia FSR Collect. Tena, kufurahia kuhusu taarifa yote hii na kutaka kutafuta zaidi kwa kutumia BI yako mwenyewe na vifaa vya kuchanganua taarifa, nenda kwenye ripoti, chuja taarifa zote unazozitafuta Pakua kwenye Excel au PDF kisha uanze kutumia. Ili kuweza kuongeza taarifa kwenye FSR, watumiaji wa FSR Collect wanatumia kitambulisho pekee cha duka la FSR kwa kila duka. Hizi zinaweza kutengenezwa kwa makundi chini ya tab ya Tengeneza Kitambulisho. Ukubwa wa kundi na jina vinaweza kuelezewa na wewe mwenyewe. Mfumo utatengeneza vitambulisho vya kipekee vya FSR vilivyoombwa na unaweza kuvipakua kama PDF kwa ajili ya kusambaza na kuchapisha. Endapo una maswali yoyote, usisite kuangalia miongozo kamili ya FSR au rejea kwa msimamizi wa mfumo ambaye amepokea mafunzo ya mfumo pia. Mwisho kabisa, tab ya uongozi inampa msimamizi wa mfumo taarifa muhimu za mfumo na kazi zake muhimu. Poto ya tovuti ya daftari la kudumu la watoa huduma za kifedha iliyoandaliwa na Benki Kuu ya Tanzania.